Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, sasa ningeliomba nikukaribishe uhutubie bunge hili, na kupitia kuhutubia bunge hili basi uhutubie taifa, na taifa zima kwa kweli limejipanga kukusikiliza huko waliko wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, nakukaribisha sana. Asante.
Mheshimiwa Spika, mara ya mwisho nilipoingia kwenye ukumbi huu kulifunga bunge la 11, tulibahatika kuwa na marais wetu wastaafu watatu, lakini kama mnavyokumbuka, mmoja wa marais wetu wastaafu wa awamu ya tatu ametangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Lakini pia nakumbuka wapo pia baadhi ya wabunge katika bunge lililotangulia na watumishi wengine wa bunge waliotangulia mbele ya haki. Basi kwa heshima yao, kabla ya kuanza hotuba yangu, ninawasihi sote tusimame tumkumbuke Mheshimiwa Mkapa pamoja na wabunge wote waliofariki dunia tangu kufungwa kwa bunge la 11. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Mzee Mkapa pamoja na marehemu wetu wote mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, napenda niseme kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 91 ibara ndogo ya kwanza imempa dhamana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulifungua rasmi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa sababu hiyo nimekuja hapa leo kulihutubia bunge hili kwa lengo la kutimiza masharti hayo ya katiba. Napenda nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia neema ya uhai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Aidha, nampongeza wewe Mheshimiwa Spika Job Ndugai, mbunge wa jimbo la Kongwa, kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine kuliongoza bunge hili ukiwa spika. Hongera sana. Nampongeza pia Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine kuwa naibu spika, tena mara hii akiwa mbunge wa kuchaguliwa kutoka jimbo la Mbeya mjini. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Tulia. Huu ni uthibitisho kwamba nchi yetu kupitia serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi inawaamini sana wanawake. Kama mnavyofahamu, makamo wetu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye ni mwanamama. Aidha, bunge hili la 12 nalo lina wabunge wengi wanawake kama ulivyotaja. Kwa msingi huo, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kuwaamini wanawake katika kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Wanawake na wakina mama oye! Mheshimiwa Spika, napenda pia kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kuchaguliwa kwenu kuwa wabunge wa bunge hili la 12. Mmechaguliwa kwa vile wananchi wana imani kuwa mna uwezo wa kuwakilisha vizuri. Nafahamu michakato ilivyokuwa, wajumbe na kadhalika. Hivyo nawasihi sana waheshimiwa wabunge, msiwaangushe wananchi waliowachagua. Watanzania wana imani kubwa sana na bunge hili la 12. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kuridhia na kumpitisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, nimekuja kulizindua bunge hili baada ya nchi yetu kufanikiwa kumaliza uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 kwa uwazi, amani na utulivu mkubwa. Kwa msingi huo, napenda nirudie kuipongeza Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuanzia uandikishaji wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji fomu za wagombea, usimamizi wa kampeni na pia zoezi la kupiga kura na utoaji matokeo mapema. Kwa hakika tumethibitisha uwezo mkubwa katika kusimamia uchaguzi bila kutegemea misaada kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Semistocles Kaijage, Makamu Mwenyekiti wa Tume Jaji Mstaafu Hamid Mahmud, Makamishna wa Tume, Mkurugenzi wa Uchaguzi Dr. Wilson Mahera, pamoja na watendaji wote wa Tume, hongereni sana kwa kazi nzuri mliofanya. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee nawapongeza kwa jinsi tulivyotumia vizuri fedha mlizotengewa. Kama inavyofahamika, uchaguzi wa mwaka huu uligharamiwa na serikali kwa 100%, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 331 kilitengwa. Hata hivyo, mpaka uchaguzi umekamilika, tume imetumia shilingi bilioni 262 tu. Hii ni ishara nzuri ya uadilifu mkubwa walionao viongozi na watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hongereni sana. Natoa rai kwa taasisi nyingine kuiga mfano mzuri wa tume hii. Kwa moyo wa dhati kabisa narudia kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza vyema kwa sala na dua katika kipindi chote cha uchaguzi, na hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu salama. Na wasii waendelee kuliombea taifa letu ili libaki katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Narudia pia kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia vizuri amani na utulivu wa nchi yetu na mipaka yetu wakati wote wa uchaguzi. Hii ni ishara kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni imara na vinafanya kazi kwa weledi mkubwa. Hongereni sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna ya pekee kabisa natoa shukrani nyingi kwa Watanzania wenzangu wote kwa kushiriki vizuri na kuonyesha utulivu mkubwa kwenye uchaguzi uliopita. Kuanzia kwenye zoezi la uandikishaji wapiga kura, wakati wa kampeni, upigaji kura na kupokea matokeo. Hakuna shaka uchaguzi wa mwaka huu kwa mara nyingine Umethibitisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania ni wapenda amani, tunajitambua, hatudanganyiki na tumekomaa kidemokrasia. Asanteni sana Watanzania wenzangu. Mheshimiwa Spika, masuala yote muhimu tuliyoyapanga kuyatekeleza kwenye miaka mitano iliyo tumeyaweka kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 ambayo ina kurasa 303. Kwa bahati nzuri, waheshimiwa wabunge wengi wa bunge hili wanaifahamu vizuri ilani hiyo kwa vile wameitumia katika kuomba kura kwa wananchi kwenye uchaguzi mkuu uliomalizika. Lakini sambamba na masuala hayo yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2020-25, tunaendelea pia kutekeleza na kusimamia mambo yote niliyoyaeleza wakati nikizindua Bunge la 11 tarehe 20 Novemba 2015. Kama mtakavyokumbuka, kwenye hotuba hiyo ya kuzindua Bunge la 11 nilieleza mambo mengi sana ambayo kimsingi yalitoa falsafa, dira na vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano. Baadhi tumeyatekeleza vizuri, yapo ambayo hatujayatekeleza kwa ukamilifu na mengine yapo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo, Mheshimiwa Spika, kwenye miaka mitano ijayo tutaendelea kusimamia na kutekeleza mambo yote niliyoyaeleza kwenye hotuba ya kuzindua Bunge la 11. Hii ndiyo sababu nimeamua kuigawa tena hotuba yangu ya uzinduzi wa Bunge la 11 kwenu waheshimiwa wabunge, ili mkaisome na hatimaye ikawaongoze katika kutekeleza majukumu yenu vizuri. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, naomba Mheshimiwa Spika uniruhusu nitaje baadhi ya mambo muhimu tunayoyapa kipaumbele kikubwa katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza na muhimu tutakalolipa kipaumbele kikubwa kwenye miaka mitano ijayo ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.